Akili yako itulize kwa Bwana, mwachie aongee nawe katika haya masaa. Ukiweza utaufuatilizia wimbo, utafakari kwa kina, na kumbuka unayopitia kama Hana. Tafakari toka moyoni mwako, akili yako iko connected na mbingu. Teso la Hana, uchungu wa Hana, dharau na za Hana, maumivu ya Hana, mama aliyeongezewa mke wa pili. Tafakari nawe kumbuka ya kwako. Au wakati ambapo unaona shida moyoni mwako, kwa hali zote, katika hali zote za machozi na furaha, Yesu umenijulisha na utanijulisha, itabaki kuwa salama, itabaki kuwa salama. You may sing. Unaweza ukaimba. Rohoni ni salama rohoni mwangu. Je, ni salama? Itabaki kuwa salama. Utaimba ni salama moyoni mwako. Ni wapi shetani amekupiga katika maisha yako? Ni wapi shetani anakupiga katika maisha yako? Je, utajipa moyo au utakata tamaa? Kweli utajipa moyo, baba, mama, kijana? Kumbuka Kristo ameona na aliona kabla hajakupata, na alikufa kwa ajili yako, kwa roho yako. Salama rohoni ni salama rohoni mwangu. Salama. Hana anaimba ni salama, anaimba ni salama. Mwangu. Hata wewe unajua, hata unazijua dhambi zako.
Rohoni ni salama rohoni mwangu. Salama. Mikutano inaenda kuisha. Je, ni salama? Ni salama? Baba, zungumza kwa dakika chache na mtazamaji ambaye yuko hapa, lakini pia kwa wale wengine wanasikilia sehemu mbalimbali ndani na nje ya Kenya. Naomba Yesu zungumza na mioyo yetu katika jina la Yesu, amen. Somo la leo linasema Mungu atayafuta machozi yako. Haleluya, haleluya. Somo linasema Mungu atayafuta machozi yako. Mwambie jirani, ngeuke jirani yako, najua, mwambie jirani, Mungu atayafuta machozi yako. Geukia upande mwingine, mwambie jirani, Mungu atayafuta machozi yako. Kila mtu hapa aliyekaa kwenye huu mkutano alishawahi kulia. Halo? Kila mmoja aliyekaa hapa alishalia. Waafrika walishalia, wazungu walishalia, matajiri kwa maskini, level zote, kila mmoja alishalia. Leo habari njema ni kwamba Bwana Mungu atayafuta machozi yako. Haleluya, haleluya. Ni mama mmoja wakiwa na ndoa changa kabisa, akiwa mama tayari ameshabeba mimba ya kwanza, na ikiwa inakaribia kujifungua. Mama huyu alikuwa ni mwalimu, ilitokea 2021. Mama huyu akakaribia kujifungua mimba ya kwanza. Baba alikuwa ni injinia, lakini pia alikuwa ameenda kutembelea migodini, alikuwa kazi migodini kule. Wakati ameshuka chini kwa ajili ya masuala ya migodi kule chini, ameingia ndani ya mgodi, ndipo kifusi kiliporomoka kikamfunika kule chini ya mgodi, na habari yake ikaishia. Mama akiwa amekaribia kujifungua na yule mtoto tumboni, mama anajua siku moja huyu mtoto atamjua baba yake. Lakini ajabu ni kwamba mtoto ilifika siku ambayo alijifungua, alitolewa akafunguka, akazaliwa, lakini hamjui baba yake, anabaki kuoneshwa picha. Mungu atayafuta machozi yako. Haleluya. Mungu atayafuta machozi yako. Elkana mzee, kabla hajafika umri wa mzee, alikuwa ni kijana. Halo? Halo? Alikuwa ni nani? Kijana. Na alifikia umri ambao alihitaji, alitamani awe na mwenzi wa maisha. Halo? Kama wote mliooa na nimewaona hapa mbele kama ndugu yangu pale. Halo? Wakatamani wawe na mwenzi wa maisha kama wewe ulivyotamani. Halo? Kama wewe ulivyotamani na ukaoa na kuolewa. Na akajaribu kumchumbia Ana. Halo? Halo? Na alijaribu kumchumbia, akaongea maneno matamu kwa Ana, akajaribu kumwambia maneno matamu Ana, unajua Ana, yani ndio wewe tu Ana. Ana, unajua nikinywa maji na kuona kwenye glasi Ana. Ana, mimi silali Ana kwa ajili yako. Halo? Kama wewe ulivyodanganywa. Halo? Na akajaribu kumwambia maneno matamu matamu Ana, akamfariji akamwambia Ana, najua mimi ndio wewe, yani akamjaribu. Mwangalie mwenzako, mwambie na wewe ulidanganywa.
Halo? Yaani akajaribu kumdanganya, akajaribu kumwambia maneno matamu matamu na Ana akaingia. Halo? Ana warafiki, okay, nisitoe kisa, naomba ninyamaze. Halo? Nisikitoe kwa maana nimekumbuka nikasema ninyamaze kabisa. Ila Ana akakubali akaingia. Halo? Ana aka wanajua kwani siwaambie hicho kisa leo. Ana akakubali afanya nini? Unajua kwenye ndoa watu wameingia kwa staili mbalimbali. Kuna siku moja huyo kaka alikuwa ni mwalimu wa alikuwa anafundisha PF. Hello? Pathfinder. Hello? Sasa akaenda kumchumbia binti mmoja. Akamwambia, binti, mimi nakupenda sana na nataka nikuoe kama mzee Elkana. Hello? Nataka nikuoe. Binti akasema, vigezo kuzingatiwa. Unafanya kazi? Unafanya kazi? Kazi gani na kazi wapi? Tuko sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Sasa yule kaka akamwambia, kazi tu. Mimi ni mwalimu. Halo, mimi ni nani jamani? Mimi ni mwalimu. Binti aliposikia ni mwalimu, binti akachanganyikiwa. Halo? Na ni kweli sasa ni mwalimu. Binti akasema sasa, na kaka akamwambia nataka nioe haraka. Kwa hiyo vipi? Akaenda nyumbani, mama akamwambia, he, unataka umuoe binti yetu? Sawa, unafanya kazi gani? Akamwambia mimi ni mwalimu. Na kama hapa Birongo kuna Birongo hapo, si Birongo iko hapo kanisani, hapo na Birongo Primary iko pale, si ndio? Sasa akamwambia mimi ni mwalimu. Mwalimu wapi? Wa Birongo. Halo? Mwalimu wapi jamani? Wa Birongo. Akasema hamna shida. Sasa tu nataka nifunge harusi kwa haraka. Nimechoka kuwa single. Halo? Sasa bwana wakafanya haraka haraka, ndio ikafungwa haraka. Sasa siku binti anashangaa, siku ya kwanza mwanaume ni kazini, siku ya pili, ya tatu, ya nne, mbona ni kazini? Anamwambia tulia, uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani. Halo? Sasa imepita wiki ya kwanza, akamwambia mbona huoni kazini? Akamwambia sikia nikwambie mke wangu, mimi ni kweli ni mwalimu, lakini mwalimu wa Pathfinder. Si mwalimu jamani, si mwalimu. Yule dada, niambie tu ukweli, aliamua. Hebu muulize mwenzako, ungefanyeje sasa? Amekujibuje? Anasema alivyosikia hivyo, binti aliondoka akaenda kuwa mke wa pili wa mwalimu wake wa sekondari. Halo? Jamani, msidanganye. Halo? Sasa Elkana akamjaribu kumdanganya, akamwambia Ana usiogope, Ana mimi nitakuwa na wewe, Ana uwe na amani, mimi ndo mke, mimi ndo mume wako. Akampanga, mimi naomba mlioingia kwenye ndoa wengi mlidanganywa. Mlivyo hii niwaulize, na challenge, na maana ninavyo challenge hivi. Hivi kile ulichoambiwa na mume wako, mpenzi wako kabla ya ndoa, ndio kile ulichokikuta? Hebu muulize mwenzako, ndio ulikikuta kile? Amekwambiaje? Hapana. Na kuna rafiki yangu mmoja anasema bila kumdanganya umpati. Yeah. Kwa hiyo Hana akaambiwa, Ana akaambiwa, na Ana akasema nimekubali. Halo? Nimekubali. Na wakaenda nyumbani, mama akamuona mamake Elkana alipomwona yule binti Ana akasema huyu binti anafaa. Anafanya nini? Afaa. Wakapanga siku ya harusi, siku ya harusi nzuri ikapangwa, siku ikapangwa na watu wakajaa kama mlivyojaa leo. Haleluya. Haleluya. Yaani siku ya harusi ya Elkana watu wakawa wengi kama hivyo, wamejaa, wamejaa, wamejaa kweli. Na Elkana akaambiwa, Elkana, unakubali kumuoa Ana awe mke wako halali wa ndoa? Akasema ndiyo, nakubali. Hana akaulizwa, Hana, unakubali kuolewa na Elkana? Ndiyo, nakubali. Halo? Sasa katika shida Katika raha ndio, katika magonjwa ndio, katika Halo, ndoa ikafungwa, wakala vitu wakashiba. Sikia, baada ya harusi ikaanza, mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita, mwezi wa tatu ukapita, mwezi wa nne ukapita. Mamake Elikana anamwambia, vipi, mbona tuone mtu akitematema mate? Kuna nini? Anaambia mama, usiogope mama, huenda miezi 9 imepita, mwaka umepita, kimya, hakuna kitu, kimya. Hana amezunguka, amezunguka, amezunguka hospitali zote, lakini anaambiwa tumeangalia mirija ya uzazi iko sawa, ovaries ziko vizuri, uterus iko vizuri, fallopian tube ziko vizuri, hatujui shida ni nini. Baada ya miaka miwili, mwaka wa pita kwanza, wa pili, Elikana akaanza oa, tafuta mwingine. Sikia niwaambie kitu kimoja, baba na mama mlioko hapa, ndoa yenu sio zahanati, sio dispensari ya kijiji, kila mtu atoe maoni yake. Jaelewa? Ndoa yenu sio hospitali, sio shule ya kijiji, ili kila mtu aitolee maoni yake. Ni ya kwenu, iendesheni nyinyi. Halo, ndoa ni sawa na serikali. Acheni kutafuta ushauri wa nje sana. Ninyi ndio marais, ninyi ndio makamu wa rais. Endesheni familia yenu wenyewe. Mkisikiliza kauli za nje mtapotea. Halo, halo. Yes. Elikana akasema, oh, sawa, kwa vile nimeona kwamba hafanyi, akaenda mpango wa kando, akamleta nani? Akamleta nani? Hadi hapo mke mkubwa ni nani? Mke mdogo ni nani? Alikuwa anakuja nyumbani kawaida saa 2, saa 1, saa 12, lakini ghafla akaanza kuja nyumbani saa 6 usiku, anapata safari za kikazi. Halo? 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 Hata wewe unajua. Halo? Alikuwa anaacha matumizi, sasa matumizi yanapungua kidogo. Halo? Anaenda kwa mpango wa nini? Niliongea, anaongea leo. Sikia nikwambie, ukijenga nyumba kubwa, halo, kuna choo kinakuwa pale ndani, choo kidogo. Halo? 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 Kuna nyumba afu na choo, tuko sawa sawa? Sikia nikwambie, mpango wa kando, nyumba ndogo ni sawa na choo. Narudia, ingia akilini. Mpango wa kando, nyumba ndogo ni sawa na choo, kibomoe. Haleluya! Mwambie jirani usiwe choo. Mwambie tena upande wa pili, jirani usiwe choo. Kataa kuwa nyumba ndogo, kataa kuwa choo. Haleluya! Anaenda kwenye nyumba ndogo na huyo mwenye nyumba ndogo wote ni choo. Mwangalie usoni mwenzako, mwangalie macho yake, mwangalie machoni, mwambie kataa kuwa choo. Haleluya, haleluya! Penina akakubali kuwa choo. Alafu nyumba ndogo wana kiburi, wana kiburi. Kweli si kweli? Ndio mnajua. Yaani wana kiburi na kibaya. Sikia kwambie, akaletwa nyumbani. Halo, Niwatie moyo akina mama na kina baba mlioko hapa. Umekamata ka message kamoja, unachanganyikiwa, kula uli. Mwenzako aliletewa wapi? Aliletewa nyumbani kwako wapi? Nyumbani. Sikia nikwambie, umeiona message imeandikwa hivi, ifungue iangalie, alafu iache wazi. Hana ni mwanamke jasiri. Haleluya! Hana ni mwanamke jasiri. Akaletewa mke nyumbani, akasema wewe leta mke nyumbani, mimi sichomoki, siondoki. Jamani, haleluya, haleluya! Sikia, acheni kukimbia kimbia nyumbani nyie, bakini nyumbani. Wakati ameongezewa mke wa pili, Ana akaongeza maombi. Hujaelewa? Wakati ameongezewa mke wa ngapi? Hana akaongeza nini? Sikia nikwambie, wakati shetani anakuongezea majaribu mengi, anakuletea shida, mama, unaona mambo yanaharibika, acha kulialia. Wewe piga magoti, lia na Mungu wako wa mbinguni. Haleluya! Lia naye, yeye anajua namna ya kukupigania. Haleluya, haleluya. Anasema licha ya kwamba alikuwa ni mke wa pili, mke wa kwanza alikuwa ni Hana, wa pili akawa ni Penina. Kiuhalisia ingetakiwa apendwe mke wa ngapi? Mke wa ngapi? Lakini aliyependwa ni wangapi? Sikia nikwambie, hata kama ujione una udhaifu wa kitu fulani, kuna kitu special Mungu amekeka kwako kuliko yule wa pili. Haleluya! Kuna kitu fulani special. Hana amenyimwa mtoto, lakini yeye ndo anapendwa kuliko mtu. Tuko sawa sawa? Sikia hii. Hana anasema akawa analia. Penina anakuja, amekuja, Hana anamwambia naomba mtoto wako aniletee credit. Penina anamwambia zawa kwako. Halo? Hakuna kitu kinaumiza kama mtu kukunyanyasa kwa kitu ambacho hauna. Halo? Ninyi mashahidi. Hakuna kitu kinauma katika maisha yako, unanyanyaswa, unadharauliwa kwa kitu ambacho ukweli hauna na uwezi ukakipata. Halo? Sikia nikwambie. Anasema wakati anadharauliwa hivyo, anafanyiwa hayo, kumbe aliyefunga tumbo la Hana ni nani? Jamani, ni nani? Sikia nikwambie, mama, kijana ulioko hapa, baba, kuna mambo yamefungwa na unalia na wenzako wanakukejeli, wanakudharau kama Penina, wanakuona kama mavi, wanakuona wanini. Sikia nikwambie, tulia, wakati ukiwadia vitafunguliwa. Wapendwa, wakati ukiwadia vitafunguliwa. Na sikia nikwambie hili, kilichofungwa na Bwana kitafunguliwa na nani? Kilichofungwa na Bwana kitafunguliwa na, sikia hii, kilichofunguliwa na Bwana hakitafungwa na wanadamu. Haleluya! Mwambie jirani, mwambie jirani, kilichofungwa na Bwana kitafunguliwa na Bwana. Kilichofunguliwa na Bwana hakitafungwa na mwanadamu. Haleluya, haleluya! Tuna Baba, wenye baba wana nguvu. Haleluya! Anasema huyu mama alilia, alilia. Mama akiambia mwanangu msaidie, anamwambia zawa kwako mwenyewe unajaza choo tu hapa, hamna kitu. Mimi ndo anajimwamba faa, akipita pale anajifanya kitu chake akibeba. Sikia nikwambie, wewe ringa, Bwana atakuja kulipa kisasi. Haleluya! Yaani na alikuwa na makusudi, yani Penina na makusudi, Penina tu. Mtoto wangu mzuri.
Ndio, si nikwambie, baraka ulizopewa na Mungu usizitumie kuwatesa wengine. Halo? Halo? Ni baraka uliopewa na Mungu, acha kuitumia kuwatesa ambao hawana. Hujui lini Bwana atafungua tumbo lao. Haleluya, haleluya! Ni baraka tuliopewa, ni dhamana kwa Bwana, tuitumie kuwabariki ambao hawana. Haleluya! Sikia hii, anasema Hana alilia. Sijui hiyo siku wameenda kule hekaluni, Hana analia, Hana analia, Hana analia, Hana analia. Hana kalia, anasema uchungu ulikuwa moyoni hadi akashindwa kula. Ulishawahi kuteswa hadi hamu ya kula ikapotea? Halo? Yaani ulishawahi kufanyiwa kitu kibaya maishani mwako hadi unakula chakula, ladha ya chakula inapotea? Wewe sio wa kwanza. Hana ni rafiki yako. Halo, mama, baba, kaka ulioko hapa, wewe sio wa kwanza. Hana alifanyiwa hivyo, na mpenda Hana aliendelea kumtegemea Bwana. Haleluya wapendwa, haleluya. Hana alimtegemea nani? Bwana wa mbinguni. Hana analia kama wewe baba unavyolia, kama wewe mama unavyolia sasa hivi. Najua kuna mambo yamefunga katika maisha yako, unatamani Mungu ayafungue, na umemwomba Mungu miaka mingi na bado yamefungwa. Umefunga kama Hana, umelia kama Hana, lakini yamefungwa. Endelea kumtegemea Mungu wa mbinguni. Haleluya! Endelea, endelea, usimwache Mungu. Hana hakumwacha Mungu wa mbinguni. Haleluya! Hakumwacha, aliendelea kulia na Mungu wa mbinguni.